Itakufunika wewe mwenyewe.
Busia Woman Representative Catherine Omanyo has urged the government to urgently address the acute water shortage affecting schools in Teso North Sub-County, saying the crisis is hindering learners' academic focus. Speaking at Kajei Primary School, Omanyo emphasized her commitment to lobbying for lunch programs in schools across the Teso North, noting that the area's hardship status. According to Omanyo, the water scarcity forces parents and teachers to spend valuable time searching for water, contributing to cases of gender-based violence.
Ng'ambo ile Bungoma wanapanga laini mpaka saa 8 usiku. Mzee anarudi anatafuta mama, hakuna kwa godoro, anasema huu mama ameanza maneno gani? Kumbe ameenda kupanga line na mtungi ya lita 20 kwa masaa 6, arudi nyumbani usiku. Ndio mnasikia watu wamenajisiwa, wamenajisiwa. Mimi naomba sana hii maji ya Malakisi hii wa pipe mpaka huko, maji kuje kwa maboma. It is possible. Tukifunga mifereji hii mahali kuna utovu, mahali kuna corruption, piping water in Teso North is possible. Ndio wamama wetu wasikuwa wananajisiwa ati wameenda Bungoma kutafuta maji. Si Changara iko kwa mpaka? Ukishavuka huko, huko wapi? Bungoma County. So Busia, hii maneno ya tabu mingi hii, mimi sitaki kuwa nasabuliwa.
The Kenya National Union of Teachers, KNUT, has criticized the Teachers Service Commission for promoting only 25 208